Katika mambo ambayo yameibuka na kukumbushia baadhi ya kauli za hayati aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni juu ya utabiri wake kwa Harmonize. Alishawahi kumtabiria na kumwambia kwamba kwa nguvu alionayo, moyo alionao kujitoa, lakini pia mapenzi alionao kwa chama, si chama peke yake, bali pia mapenzi mazito alionayo kwa nchi yake na uzalendo, basi kama itawezekana miaka mbeleni apewe jimbo, apewe ubunge. Ni wazo ambalo kiukweli liliwahi kusemwa na halikusemwa kifichoni, lilisemwa hadharani, kila mmoja aliliona na kushuhudia. Sasa umeshawahi kujiuliza ni kwa nini kauli hiyo hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliitoa kwa Harmonize? Mungu ampumzishe mahali pema peponi mzee wetu, aendelee kumlinda na kumpa mapumziko mema zaidi. Lakini ulishawahi kujiuliza ni kwa nini hiyo kauli ilitoka? Tunafahamu Harmonize ni hard working person, ni kijana ambaye ana uthubutu, risk taker, very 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 intelligent in one way or another. Ni mtu ambaye anatumia akili kubwa sana katika kuyaendesha mambo yake, lakini mjanja mjanja hivi ambaye hatabiriki, ila ana moyo wa utu na ni miongoni mwa vijana ambao wanajitoa sana. Though ni mtu ambaye huwa anajitoa na anaweka wazi mambo ambayo anayafanya sometimes, lakini pia ni mtu ambaye si wa kujibu sana kunapokuwa na serious issues, labda utani ndo huwa anajibu kwa haraka zaidi. Sasa moja kati ya swali ambalo aliulizwa Harmonize ni juu ya je, vipi ndoto yake ya kuwa kwenye siasa, ndoto yake ya kwenye uongozi, mbio za kukimbilia uongozi, maana tunafahamu namna tu jukwaa lake ama namna ambavyo ameendesha uzinduzi wa album yake, watu wengi walitarajia kwamba yes, kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi tunavyoona hii kitu, jamaa anaweza akaingia tena kwenye siasa, jamaa anaweza akaingia kwenye ulingo wa siasa, jamaa yawezekana anakimbilia siasa, yawezekana anaenda kutimiza ile haja na matamanio ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyemaliza muda wake kwa Mwenyezi Mungu kuchukua uhai wake, hayati Dr. Magufuli, kama alivyokisema. Vipi Harmonize analichukuliaje hili? Je, tuseme ndoto imetimia na ni ukweli maono ya Dr. Magufuli yametimia? Huyu hapa Harmonize anajibu kwa ufasaha kabisa na kwa undani juu ya kile ambacho yeye anakiendea na kwa nini ameamua kudedicate hii album kwa Samia Suluhu Hassan, ni mambo gani ambayo anayatarajia zaidi katika mafanikio ama katika sehemu ya maisha yake. Huyu hapa Harmonize anafunguka kiundani zaidi. Kumbuka hii ni Hatua TV, Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele ili kila video tunaiweka hewani wewe unakuwa wa kwanza kuipata. Harmonize alijibu swali hilo kama ifuatavyo. Huyu hapa ni Makonde, Konde Boy.
Unajua bana, siasa ni uongozi na uongozi ni karma ya Mwenyezi Mungu. Endapo Mwenyezi Mungu atanichagua kuwa kiongozi, basi nitakuwa kiongozi. Endapo Mwenyezi Mungu ataona upeo wangu unafaa mimi kuwa kiongozi, basi atamwelekeza kiongozi yoyote ambaye au atanionyesha njia ya kunifanya niweze kuwa kiongozi. Lakini kwa sasa hivi nafocus sana na muziki, natumia muziki wangu kuelezea mazuri yanayofanywa na viongozi pia, licha tu ya kuburudisha, lakini mimi ni kijana na influence kubwa na nafasi kubwa katika generation yangu. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo baya unavyoliona swala zuri au jambo zuri ambalo linafanywa na kiongozi wa serikali au wa kisiasa ukalizungumzia na ukalipa sifa. Kama nilivyozungumza mwanzo, Watanzania wengi tuna kawaida, sio Watanzania, tunadhani ni human nature, tuna tabia ya kusifiana, kumsifia mtu akiwa hayupo. Kwa hiyo mimi na prefer kwenda kinyume kidogo, natamani mtu anayefanya vizuri basi kupitia kipaji changu nitatenga muda wangu kumwaga maua yangu kwamba A B C Z hichi nimekiona hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu mimi naamini ni kitu kizuri pia. Yeah.
Umesema hii ni albamu yako ya mwisho na kwa kipekee kabisa heshima yote umempa rais.
Yeah.
Kuna namna tufikirie kwamba kwenye upande wa muziki kwa album huku kwetu imekuwa ni tatizo kidogo kwenye mauzo, au ni nini ambacho kinafanya albamu yako hii iwe ya mwisho?
No, hapana. Unajua album bana, ku create album sio kitu kidogo, kwa sababu wazo la kutengeneza album nililipata since last year, lakini nilikuwa niko busy natengeneza international collaborations, rekodi.
Lakini siku inavyozidi kwenda mazuri yanazidi kumiminika tu. Leo unaona kabisa nchi yetu inatoka hapa inaenda sehemu. Kuna vitu vinafanyika natakiwa watu wavijue. Unajua leo hii mtu ambaye yuko Shinyanga huko anaweza akasikia tu bana, anaona tu let's say anaweza akasikia tu bana, unajua kuna daraja la, kuna maendeleo fulani, kuna kitu fulani kimefanyika. Kuna sio AGCR ishaanza kufanya kazi, sio airport pako hivi, huko kuna hichi na hichi. Hajui vimefanyika fanyikaje, hajawahi kuviona. Kwa hiyo ukivizungumzia na ukikaweka kwenye picha, watu wanaona. Na leo hii sio vijana wengi sana ambao wanakaa na kutazama taarifa ya habari. Hivi ndio wapo wanaotazama taarifa ya habari. Lakini leo hii ukisikia Harmonize bana ameachia ngoma, wanatusupport, wanajua sisi ni, as I said, that's my generation. Lazima watakuwa wa kwanza kwenda kutazama. Kwa hiyo kwa nini situmie nafasi hiyo kuonyesha mazuri ambayo anafanya? Kwa nini situmie nafasi hiyo kuzungumza kwa kiasi gani Samia Hassan Suluhu halali anapambana huko na huko tufanye tuwe sehemu salama au tuvuke na tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea kama taifa. Kwa hiyo nimeona kwamba okay, nikatumia kuanzia January nikaanza ku create calling producers, wapigaji, wapiga vyombo, musicians, kaa chini timu yangu, pigie huyu namhitaji huyu, nataka hapa pawe hivi, nataka hichi kipigwe hivi, engineers ambao watu watakuja kumix. So imenitake muda mwingi sana ku create na kufanya. Mimi naamini kwa kiasi kikubwa zitakuwa zinamliwaza kwa sababu mama ni shabiki wa muziki pia, na ndio maana anatusupport sana wasanii.
Ni siku special sana, pengine umemwalika kwa ajili ya kuja kwenye tukio.
Sasa unajua rais ni taasisi. Taasisi na utaratibu wake. Zote za kuburudisha, za kufurahisha na kusherehekea matunda au mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa hiyo nadhani haiwezi kuwa sad day hata dakika moja, itakuwa ni siku ya burudani. Na speaking of, kama niliuliza, unajua mimi ni mwimbaji lakini nikishaimba ina management, ina team behind. Kwa hiyo wanafanya follow up hiyo na vitu vyote. Kwa hiyo mpaka tunafanya press conference hapa, bila shaka basi hivyo vitu vyote vya msingi vimeshafanyika.
Tunalipia tiketi, tunapewa mialiko.
Swali zuri sana, swali zuri sana. Bwana Video kutoka Ayo TV, hakutokuwa na viingilio, hakutokuwa na meza zitakazouzwa, hakutokuwa na ticket kabisa. Kutakuwa na mialiko pekee, na kwa bahati mbaya usipopata mwaliko basi haina haja ya kuja hapa Mlimani City kwa sababu hakutokuwa na nyongeza. Kwa ukiwa umealikwa njoo. Lakini pia kama nilivyozungumza, album ni celebration. Natamani iwe celebration ya hapa Dar es Salaam, lakini na sehemu zote Tanzania, kwa sababu daktari ni rais wa watu wote na sio rais wa wakazi wa Dar es Salaam, sio rais wa mikoa kadhaa, ni rais wa Tanzania nzima, bara na visiwani. Kwa hiyo natamani Tanzania nzima, bara na visiwani iwe burudani, na hizi nyimbo tuzitumie kusherehesha usiku hiyo tarehe 25 na kuendelea, na tufarijike nazo. Kwa hiyo kwa watu ambao wako mikoani, najaribu kuzungumza na timu yangu tuone tunafanyaje after hii event, basi kama itawezekana kutokana na ratiba na uwezeshaji, basi isipokuwa Tanzania nzima, basi hata ile mikoa ambayo inakutanisha, let's say tukizungumzia kanda ya Ziwa tunazungumzia Mwanza, basi kuwe na usiku wa Samia. Tukishazindua muziki wa Samia, tuzindue na wana Mwanza, tuzindue na nyumbani Kuchele, wanangu wa Mtwara tukutane tuzindue. Umeona? Kwa hiyo ni celebration ya taifa kwa kweli.